Mwenzetu kule bara kumetoka gesi, Uzini kumetoka mafuta, tena kusio na choyo. Weko na usawa sawa wa muungano wetu. Huu muungano wetu naomba kwenye mchakato usiwe na mdogo wala mkubwa. Rais wa watu milioni 30, rais wa watu milioni 1, tuwe wawe sawa sawa. Lakini na yote swala zima ya uchumi na swala mazima ya uendeshaji wetu huu wa serikali. Kwa sababu tukitizama mtizamo wetu huu tu, mara nyingi tunapokosea tunapotizama ukubwa wa sehemu, lakini nasema tumeuzunganisha nchi katika maslahi za pande zote mbili. Kwa hivyo mchango wangu mkubwa ninachotaka kusema katika mazingira yote haya, uweko na usawa mzima wa muungano, wa uchumi, wa kuendesha muungano wetu, wa kuendesha maridhiano yetu, lakini vile vile muungano wetu huu uwe wa kuridhiana, wa kuheshimiana na kuvumiliana. Na katika katiba yetu ieleze kila kitu mule ndani ili pasije kutokea, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, mchakato huu wa katiba sijui itakuja kuwa baada ya miaka 100 mingine hapo. Huu mchakato wa katiba hauji tena miaka 10, 15. Kwa hivyo mimi mchango wangu katika yote haya Mheshimiwa, nimeandika kitabu na wala sibadili msimamo wangu wa miaka 20. Nimeanza kusema miaka 20 iliyopita na msimamo wangu utakuwa huo, sitafuni maneno, lakini nitatoa kitabu changu. Ninaomba yale maandishi yangu niliyoyaitoa, naamini itakuwa haijafika, naomba iwe vile vile ni maandishi yangu ambayo nitayawasilisha kwenu nyie mbele yenu leo. Yale maandishi ambayo niliyoyatoa huko nyuma yawe kama ni maandishi ambayo endelevu na maneno yangu ninayosema na yale niliyoandika kwa maslahi za nchi zetu mbili vile vile. Lakini vile vile kutokana na muda mdogo uliokuwa, wazee wangu, mzee wangu Warioba, mzee wangu Joseph, niko tayari katika kulisaidia na mambo mazito sana ambayo yatakurahisisheni nyinyi katika utaratibu mzima wa mchakato huu. Naomba wakati wote kwa nafasi yenu munite ili nije kukusaidieni, ili nisiwanyime hao wenzangu nafasi ambayo tuliokuwa tumepewa hapa. Kwa hivyo niko tayari kukupeni mambo ambayo ni mazito na atakurahisisheni katika nchi zetu mbili hizi, kati ya Tanganyika na Zanzibar tukaita Tanzania. Kwa hivyo nachoomba mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa sababu ninafuata maadili, lakini nasema tuwe wa kweli.
Asante sana.
Hapa tulipofika watendaji, viongozi, hatukuwa wa kweli, ndio haya yaliyotufika leo hapa. Na mimi sitaki kudondesha kidonda. Yamekuja mambo 21 mpaka 40. Hizo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie mimi mbele ya umma, haya mengine yameingizwa, hayana saini ya viongozi. Na unaposema muungano, uwepo wazi kwamba kila jambo linalobadilishwa marais watie saini zao, yasiwe tu makaratasi yamewekwa. Kila rais atakayekuja, kama kuna jambo lote limeona litasaidia wananchi, kwa sababu katiba yetu isaidie walio wengi, isaidie jamii. Kwa hivyo kila kitapotaka kuja kubadilishwa huko mbele, katiba yetu ieleze kwamba marais watie saini kila jambo, lisiachwe kundi tu likawa limewekwa tu bila kupata. Kwa hivyo kuna mambo mengine humu hata ridhaa za viongozi wa Zanzibar hazimo na ushahidi nao. Sasa ninasema kwamba maji yakimwagika hayazoleki. Tunakwenda mbele, tusongeni mbele kwa maslahi za nchi zetu mbili, wa Zanzibar na Tanganyika, tukaita Tanzania.
Asante sana.
Mimi nafikiri mwenyekiti, naomba kwa sasa nitoe hicho kitabu changu niwasilishe kwako, yawe kama ni maandishi yangu ya miaka 20, msimamo wangu, na huu hapa nilipokuwepo leo naendelea na maandishi yale yale na msimamo wangu ule ule ambao nilikuwa nimetoka nao.
Asante sana.
Tena nilikuwa ninazungumza Dar es Salaam, sizungumzi Zanzibar. Sasa hivi jua lishatua wenzangu wengi, lakini nilikuwa kwa peke yangu.
Asante.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana. Sasa kabla hujawakilisha kitabu, naona kuna maswali
Naam.
Nilikuwa
kidogo tu utawakilisha kidogo.
hayo tumeyapokea, lakini jinsi ulivyoanza kuzungumza kwamba watendaji hawasemi ukweli na mambo mengine, kati ya mambo ambayo alizungumzia tuone tunatiaje kwenye katiba, wananchi ni kama wanasema hivyo kwamba tatizo kubwa sio katiba, Tatizo kubwa ni kuporomoka kwa maadili ya viongozi, ndio inaleta matatizo. Sasa sijui kama katika hilo unaweza kutusaidia vipi?
Nashukuru sana mwenyekiti. Nafikiri viongozi hatukuwa kweli, na labda niruhusuni nitoe mfano mmoja wa hai tena wa maandishi. Tulipoingia kwenye Afrika Mashariki na ya Kati, wenzetu bara walituletea maazimio hapa Zanzibar kwenye Baraza la Mapinduzi. Mnasemaje Zanzibar kuhusu Afrika Mashariki na ya Kati? Zanzibar tukajibu sie kwa maandishi kwa wenzetu, tuacheni Zanzibar tuingie kama nchi huru Afrika Mashariki na Kati, kuna uchumi. Matokeo yake yakawekwa, utawala mabavu ukaendelea. Haya leo vurugu mechi. Kwa hivyo nachosema tuwe wa kweli watendaji na viongozi katika kuendesha serikali zetu, na tuwe wa kweli katika mambo yote ya muungano, kwa sababu mmetuletea maandishi. Maandishi hayo yapo leo.
Hujanielewa. Mimi nazungumzia jumla, sio ya muungano. Uongozi, wananchi wanasema uongozi, maadili yake yameporomoka.
Mimi
Sasa tufanye nini? Ningependa kupata mapendekezo, tufanye nini?
mimi mwenyekiti langu mie hapa, kwa sababu mimi na Zanzibar na nchi sio ndege. Nachosema mimi tuwe wa kweli katika uendeshaji wa muungano wetu. Basi hilo tu, katika muungano wetu. Uchumi kila mtu atakuwa na hiari yake, kwa atasukuma uongo, atasema nini, ile itakuwa lake. Nachotaka mimi kwamba kutaka muungano wetu hii, nchi mbili zimeungana huru. Kwa hivyo mimi nafikiri tuwe wa kweli katika muungano wetu.
Ndugu Raza, nina swali.
Asante. Naam.
Katika mfumo upi wa serikali? Hayo tuliyosema, katika mfumo gani wa serikali? Maana sasa hivi tuna mfumo
Mheshimiwa Mwenyekiti, nachotaka sawa.
ni usawa huo wa uchumi na nini, katika mfumo wa sasa unapendekeza mfumo mwingine
Mimi nachotaka maslahi ya Wazanzibari ndani ya jamhuri. Kama tutapata maslahi ambayo sisi yanatutosheleza, basi tuendelee na suala letu la umoja.
bila kujali mfumo. Bila
Sio mfumo wa serikali moja.
ni mfumo gani?
Serikali moja ni kutawala minazi na miembe.
Ndio maana nauliza ni mfumo gani huu?
Mfumo wa serikali moja huu haupo, wala mimi siungi mkono kabisa. Ni sawa sawa na kutuambia mtuwe wa Zanzibar, mfumo wa serikali moja atakayesema haya yatakuwa kutokana na maoni yenu nyinyi wenye nini.
Okay, 2, 3, 4. Hapana.
Lakini mimi mfumo wangu marekebisho ya muungano, nachosema mimi marekebisho ya muungano ya kuheshimiana katika swala zima ya uchumi, ikiwa mbili ikiwa tatu, ni maridhiano.
Ngoja mzee, Mheshimiwa Raza, twende pole pole.
Asante.
Twende pole. Unajua muda tuko wengi.
Mimi nafikiri mwenyekiti niwe mwazi.
Swali ni simple tu.
Mimi niwe mwazi. Nasema kama hizi mbili zimeshindikana kuweza kutatua matatizo yetu, kama mbili zimeshindikana kutatua matatizo yetu, basi twendeni kwenye tatu, lakini sio moja.
Ndio.
Nasema kama tutashindikana kutatua matatizo yetu ya serikali mbili iliyokuwepo, basi twendeni kwenye tatu.
Mimi huwa na swali rohoni mwako mzee Raza, katika ule ukweli rohoni mwako unataka nini?
Naam. Na hapa kwa jina la Mungu, mimi Muislamu, na hapa kwa jina la Mungu nimeyazungumza haya miaka 20. Haya nimeyazungumza, lakini ninachosema sasa hivi, kama tutapata kwa muwazi, kama tutapata maridhiano yetu ya Zanzibar, kuweza na kula kila kitu chetu kwa kuweza kujiamulia, hasa katika mambo ya uchumi, mimi sina tatizo na hilo.
Asante. Asante sana, tumekuelewa.
Asante.
Asante. Sasa tunaweza kuna swali jingine?
Asante.
Ndugu Raza,
Sijui mtakwenda pole pole, twende haraka haraka kidogo.
Ndugu Raza, nimesema kama utafungua ukurasa 128 wa katiba hii,
Naomba tusikilizane waheshimiwa. Waheshimiwa tusikilizane tafadhali.
ukurasa 128 wa katiba hii kumeorodheshwa mambo yote ambayo yalikubaliwa kwa nyakati mbalimbali, na nilisema lianza 11 sasa yakawa 22. Yepi unataka yatolewe hapo?
Mimi nasema kama yanawezekana yaanze upya mfumo wetu huu wa nchi mbili zilipoungana, kwa sababu kama mambo 22 mengine hayakutiwa saini na viongozi wa Zanzibar, mimi ushahidi ninao, yamepachikwa.
Na swali liko hivi, yepi unataka yatolewe?
Mimi nasema kama yatolewe yale yote ambayo Zanzibar tutaweza kujinasua katika uchumi, mambo yote ambayo unaona.
Sasa leo unapendekeza weye, unasema hili litolewe, hili litolewe, hili litolewe.
Nasemaje? La kwanza, swala hili zima la uchumi, kusiwe na vigezo ya vikwazo kusema lazima tukatake ridhaa kwa wenzetu.
Mfano swala la OIC, mafuta, Zanzibar kuna kisiwa, Zanzibar kuna kisiwa.
Naomba usikilizane.
Tusiwe na tena na tatizo la kuweza kwenda kutaka ridhaa kwa wenzetu. Yaeleze wazi masuala mazima yote ambayo yanaweza yakaturahisishia sisi kuendesha serikali yetu.
Ndugu Raza, kama unaona huwezi kujibu na wewe ni mwakilishi unayajua, tunapenda kwa sababu wengine wanasema yaongezwe, wengine wanasema yapunguzwe katika mfumo utakaokuwa nao.
Asante.
Ndio tunakuuliza wewe unayajua, kwa sababu ndio kero hizi.
Sawa. Mimi nafikiri sasa, mwenyekiti, nimekubali.
Sasa
Mimi nafikiri kama itawezekana tukaanza mwanzo mfumo mzima huu wa muungano wetu.
Nina pendekezo.
Naam.
Labda mwenyekiti niseme unaweza kuishia hapo, mengine yale ambayo hayakuwa wazi tukupe karatasi utayaandika.
Sasa. Sawa. Na hii naomba kuwasilisha vile vile.
Asante, tutafanya hivyo. Asante sana.
Kopi tatu. Haya ni ambayo nayachangia ndani ya maoni yangu. Naomba mwenyekiti. Asante. Kopi tatu.
Asante Mheshimiwa Raza. Anayefuata nilisema atakwenda hivi, twende haraka. Anaifuata baba, alafu atakafuata mwingine, twende. Basi wewe utafuata, maana yake huyu alinyosha kwanza. Nitarudi kwako. Asante. Basi je,
Mimi naitwa Abdalla Juma Abdalla.
Mheshimiwa nani?
Abdalla Juma Abdalla.
Dara, umri,
Umri wangu miaka 49.
elimu yako,
Darasa la 14.
kazi, Mheshimiwa mwakilishi, makazi.
Ni mwakilishi. Kwa hapa Unguja nakaa Tomondo, lakini nikiwa Pemba nakaa Pujini.
Asante sana. Endelea mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi kwanza namshukuru Rais Kikwete kuruhusu huu mchakato wa mabadiliko ya katiba uendelee. Lakini pili, nataka niweke wazi kabisa, mimi naunga mkono concept ya kuwa na muungano wetu hapa kati ya Zanzibar na Tanganyika. Naunga mkono sana. Lakini katika kuunga mkono kwangu nasema tuwe na muungano imara. Na muungano imara ni ule ambao hauna kasoro na manunguniko. Sasa na ukisema kasoro, bahati nzuri hii katiba yenyewe inaeleza. Kuna mambo manne kayasoma hapa mjumbe Mheshimiwa Sulemani nadhani. Kasema kama mambo manne ya msingi kabisa katika muungano wetu ni uhuru, haki, udugu na amani. Ninakubali sana udugu tunao. Nakubali sana amani tunayo, lakini uhuru na haki tuna matatizo. Na kwa sababu ya matatizo hayo sasa mimi nimependekeza mambo yafuatayo. Kwanza naanza ibara ya kwanza katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukurasa wa 14. Ile ibara inasomeka hivi: Tanzania ni nchi moja na ni Jamhuri ya Muungano. Imemalizia hapo. Sasa mimi kwa maoni yangu nafikiri hii ibara haiko wazi. Haitaji pande zote mbili zilizounda huu muungano. Kwa hivyo naomba hii ibara itaje zile pande mbili au nchi mbili zilizofanya muungano. Na nimejaribu kutafuta, si mtaalamu wa kutafuta katiba wala sheria, lakini concept yangu itajulikana. Naomba nitaje hivi, hii ibara ika hivi: Tanzania ni muungano wa shirikisho la nchi mbili zenye mamlaka zao, katika mabano ni neno la Kiingereza sovereignties kamili, ambazo nchi mbili hizo ni Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Sasa ikiwa pendekezo hilo litakubalika, basi maana yake na vifungu vinavyofuata viendane na ufafanuzi uliomo katika ibara hii ya kwanza. Jambo la pili ni ibara ya 4, ibara ndogo ya pili. Ili katiba tunazo na tunaweza kuangalia, lakini naomba hiyo ibara irekebishwe kwanza kwa kufanywa Ibara ya 4 ibara ndogo ya pili iwe na A na B. Sasa A iwe hivi: vyombo vyenye mamlaka ya utendaji vitakuwa ni sehemu ni serikali ya Tanganyika na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vyombo vyenye mamlaka ya utoaji haki vitakuwa ni mahakama ya serikali ya Tanganyika na mahakama ya serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na vyombo vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma vitakuwa ni Bunge la Tanganyika na Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Hiyo A. Lakini B itakuwa hivi: kutakuwa na Bunge la Muungano ambalo litakuwa na idadi sawa ya wajumbe kutoka Tanganyika na Zanzibar. Hayo mapendekezo yangu ya pili. Lakini ya tatu ni ibara hiyo hiyo, ibara ya 4, lakini ibara ndogo ya 3. Hii imetaja mambo ya muungano yaliyoko kule mwisho. Sasa mimi naomba kupunguza kutoka ile idadi iliyoko mpaka yawe, yani hayo nakusudia kuyataja ni hayo ambayo naomba yatolewe katika ile orodha. Kwanza, katiba itolewe katika mambo ya muungano. Lakini la pili, mambo ya nchi za nje. La tatu ni item namba 8, mikopo na biashara za nje. Jambo jingine ni item namba 10, kodi ya mapato inayolipwa na mashirika, ushuru wa forodha na uhuru wa bidhaa. Naomba na hilo litolewe. Item namba 11, bandari na mambo yanayohusika na usafiri wa anga. Naomba nalo litolewe. Jingine ni item namba 15, mali asili ya mafuta pamoja na mafuta yasiyochujwa na mafuta ya aina ya petroli na aina nyingine za mafuta ya gesi asilia. Naomba na hilo litolewe. Na jingine ni item namba 17, usafiri na usafirishaji wa anga. Na mwisho, uraia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo langu la 4 ni mambo ya jumla sasa. Naomba sema hivi: tuwe na mfumo wa muungano wa shirikisho ambao mambo yote ya muungano yataorodheshwa katika mkataba maalumu utakaotiwa saini na wawakilishi kutoka pande zote mbili za nchi zetu. Na mapendekezo mengine, mkataba wa muungano uwe unafanyiwa mapitio kila baada ya miaka 10. Na jengine ambalo kwa mie pengine litakuwa la mwisho, tuwe na utaratibu maalumu utakaowezesha kila upande wa muungano kulipunguza jambo la muungano ambalo upande huo unahisi hilo jambo halina maslahi nao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio yangu.
Asante sana. Pendeza. Alafu tufume mwingine.
Fahamu bado?
Hujafahamu? Ukatoa mambo uliyotoa.
Ndio.
Umetoa mambo ya nje na mengine.
Ndio.
Ukisikiliza unachosema ni kwamba muungano wa sasa tuondokane nao, twende mwingine unaoitwa shirikisho.
Ndio maana yangu kabisa.
Ndio maana yake.
Kabisa kabisa.
Asante.
Ukisema uondoe katiba, sasa unakuwa na muungano gani ambao hauna katiba? Hilo la kwanza.
Sawa sawa. Ndio.
Nikiona yote haya, ukiondoa uraia, ni kwamba una nchi mbili tofauti, kila moja na uraia wake. Ndivyo ninavyokuelewa.
Ndio. Ndio.
Maana nyingine ni kwamba muungano wa sasa tuvunje, maana tuna katiba moja, tuna uraia mmoja.
Ndio.
Sasa kama uraia utatengana, ni lazima tuvunje muungano huu, na tukivunja, kama unataka washirikisho.
Ndio.
Suleiman alieleza pale uhusiano na majirani zetu, na moja ni Afrika Mashariki.
Ndio.
Na Afrika Mashariki tuna utaratibu, tuna mkataba kule. Kama tukitengana hivi, Bila shaka tutabaki ni wanachama tofauti sasa. Zanzibar itakuwa mwanachama, Tanganyika itakuwa mwanachama.
Ndio.
Sasa kwa maana hiyo kutakuwa na haja gani tena ya kuwa na ushirikiano mwingine kati ya Zanzibar na Tanganyika? Kwa sababu kule tumefikia hatua ambayo ni kama hii unayoisema, kama iko kule tumefikia common market. Si rahisi kusema tuvunje muungano huu kisha wote tuende pamoja, tuko sawa sawa, twende Afrika Mashariki, tutakuwa na ushirikiano. Mimi ni kama ndivyo nilivyokueleza.
Nafikiri ni simplify maneno yangu katika lugha hii labda nitakayosema. Nilivyokusudia mimi, kwanza nchi zetu zote mbili ziwe na sovereignty. Kuwe na Tanganyika yenye sovereignty yake, kuwe na Zanzibar yenye sovereignty yake. Halafu nchi mbili hizi zifanye muungano wa shirikisho. Mambo tutakayokubaliana kuwa yawe ya muungano tuyaandike ndani ya mkataba maalum wa muungano. Ndio nilikusudia. Kwa kifupi ni hivi.
Shirikisho huwezi kuwa na sovereignty tatu. Unakuwa na shirikisho ni sovereign. Sasa ukishafanya sovereign hiyo, hizo zingine sovereignty inapotea. Ndio maana nilisema kama unataka sovereignty hizi zibaki, tutakutana Afrika ya Mashariki, inakuwa simpler. Lakini huwezi kuwa na nchi mbili ziko sovereign kisha ukawa na shirikisho.
Labda Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyotangulia kusema, mimi si mtaalamu wa sheria, lakini nilidhania muungano wa shirikisho ndio unaoweka sovereignty za nchi zao kila pahala. Kama nimefahamu vibaya, basi itakuwa ni udhaifu wangu wa kufahamu sheria.
Tuisimplify unachosema, tuende kwenye sovereignty ya Zanzibar, full sovereignty.
Ndio. Ndio.
Tuende kwenye sovereignty ya Tanganyika, full sovereignty.
Sawa sawa. Ndio.
Eh?
Ndio, sawa sawa.
Baadaye that means mfumo wa sasa tuachane nao, baadaye tuzungumze shirikisho la nchi hizo mbili ambazo ni sovereign.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ndio tuanze upya.
Ndio, sawa sawa. Ndio.
Ndio, asante.
Asante. Na mwenyekiti, kuna mjumbe wetu mmoja bahati mbaya akapata safari hayupo, kanipa barua yake niwasilishe, naomba nifanye hivyo. Asante.
Hatupokei kwenye wakati tunapotoa maoni, hatupokei barua. Barua zinaweza kupelekwa ofisini. Hapa tuna rekodi yanayozungumzwa hapa.
Asante sana. Sasa turudi pale nilimwahidi, alafu utafuata mzee mheshimiwa.
Mamlaka ya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano, mbali ya kutaja tu kwamba kutakuwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyake, lakini mamlaka ya Zanzibar katika katiba haielezwi wazi katika Jamhuri ya Muungano, jambo ambalo linatupa matatizo. Hivyo Zanzibar iwe na mamlaka kamili kikatiba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maana yake nini? Mamlaka ya Zanzibar yako ndani ya katiba ya Zanzibar, na hiyo ndio inatajwa ndani ya katiba ya Jamhuri.
Sawa sawa.
Unachotaka ni kipi hasa? Unaweza ukakitaja?
Tunapozungumzia Tanzania, maana yake tunazungumzia nchi mbili zilizoungana. Sasa baada ya muungano wetu, maana yake tumeunda muungano, chombo hiki ni cha pamoja kati ya nchi ya Zanzibar na nchi ya Tanganyika. Lakini katiba imetaja tu kwamba kutakuwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyake kwa ajili ya Zanzibar, lakini katika Jamhuri ya Muungano hakuna. Na ukizingatia kwamba kuna baadhi ya mambo ya muungano na kuna baadhi ya mambo ambayo si ya muungano.
Yapi ungependa yatajwe? Yapi ungependa yataje?
Kwa mfano afya si jambo la muungano, kilimo, mawasiliano na mambo mengine ambayo si mambo ya muungano, lakini katika katiba hayazungumzii chochote mambo haya ambayo si ya muungano katika Jamhuri ya Muungano. Nadhani mmenielewa. Lakini mfumo huo pia wa muungano huo uondoshe yale matatizo yaliyoko, sababu tuna matatizo mengi, yaondoke, miongoni mwenyewe ndio haya. Lakini jengine, katiba hii haizungumzii mgawanyo wa madaraka katika pande mbili hizi za muungano. Kwa Mfano, Rais wa Jamhuri ya Muungano madaraka yake yakoje katika Jamhuri ya Muungano, kuwepo kwake. Kwa mfano, haielezi kwamba rais katika kipindi fulani awe hivi, atoke huku, kipindi fulani awe huku. Imeacha tu, anaweza kutoka rais wa Jamhuri ya Muungano upande mmoja milele. Kwa hivyo tunataka katiba ieleze, kwa kuwa nchi hizi mbili zimeungana, basi ieleze wazi kwamba kipindi fulani rais atoke upande huu, kipindi kingine atoke upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Tunataka iwe hivyo sababu ni muungano. Lakini nyingine, mgawanyo wa madaraka katika vyombo vya muungano, majeshi, polisi, vitu ambavyo tumeshakubaliana ni vitu vya muungano. Kwa hivyo madaraka yake ya uongozi hasa yale makubwa, nayo katiba ieleze mgawanyo wake wa madaraka. Sasa hivi inaonekana wakuu wa vyombo vyote hivi vikuu vya muungano wanatoka upande mmoja wa muungano, au mamlaka haya yameachiwa rais moja kwa moja kwamba agawe kwa kadiri ya busara zake. Lakini sisi hapa tunaona kusiwe na busara, katiba imlazimishe kuteua viongozi hawa wenye mamlaka katika muungano kwa mujibu wa katiba. Lakini pia katiba ieleze namna ya mgawanyo wa kazi katika utumishi wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu inaonekana wazi kwamba hakuna uwiano wa utumishi katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo katiba ieleze namna watumishi katika vyombo vya Jamhuri ya Muungano watakapogawana, kwa sababu hii ni sehemu moja kubwa sana ya muungano. Lakini jengine
Unajua unataja mengine ungekuwa unapendekeza sasa. Unasema kuwe na uwiano lakini huupendekezi.
nitoa mfano kwamba kwa mfano rais akikaa
Ile tumeelewa, lakini mengine inayoitaja
utumishi, kwa mfano BOT,
unaposema uwiano,
uwiano, kwa mfano BOT ratio, nitakuja ratio nitakuja.
ratio unayo in mind ratio,
Katiba iseme juu ya asilimia ya mgawanyo wa rasilimali za muungano. Kwa mfano sasa hivi sisi Zanzibar tumewekewa asilimia 4.5, haimo kwenye katiba, lakini imekuwa kama ni formula. Ikija mikopo, ikija misaada GBS, ikija gawio la BOT na mambo mengine, tunaambiwa nyinyi Zanzibar asilimia 4.5. Hatujui kwenye utumishi kama hata asilimia hii inatumika. Ukija pesa zile ambazo zinatolewa za mikopo za elimu ya juu, hizi ndo kabisa hatupewi. Sasa tunataka kwa kuwa jambo hili ni la uchumi, linagusa uchumi wa pande zote mbili, kuwe na formula itakayotajwa kwenye katiba, nayo iwe ni asilimia 10. Tupate asilimia 10 ya mgawanyo, ikiwa ni fedha za GBS zinazotolewa, ikiwa ni mikopo, ikiwa ni misaada, ikiwa aina yoyote ile, asilimia isiyopungua 10, iseme hivyo.
hiyo ndio pendekezo lako.
Hilo ni pendekezo, isiyopungua, inaweza ikazidi, lakini katiba iseme katika mgawanyo wowote wa rasilimali benki, basi Zanzibar ipate asilimia isiyopungua 10, inaweza kuongezeka.
Sawa sawa sawa
Hilo ni pendekezo langu.
sawa.
Jengine
Tuende haraka haraka.
haraka haraka, jengine niingie kwenye katiba, ibara ya kwanza ya katiba. Mimi siridhiki na maelezo yaliyoelezwa hapa kwenye katiba, ibara ya mwanzo ambayo mwenzangu ametangulia. Inasema kwamba Tanzania ni nchi moja, ni Jamhuri ya Muungano. Mimi nahisi hii imejibanabana, imejifunga. Tunaelewa sisi tulio, lakini kuna vizazi vinavyokuja mbele. Kwa hivyo katiba ieleze wazi na iseme hivi: Tanzania ni muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hiyo ni statement iliyokuwa wazi. Mtu akiona ala, hii Tanzania ni nini, atajua kwamba ni muungano wa nchi mbili za Tanganyika na Zanzibar ambazo zimeungana. Kwa hivyo statement ya kwanza hii haiko sawa. Kwa hivyo naomba hii irekebishwe kwa mfumo huo. Lakini jengine, kama nilivyotangulia mwanzo kusema, viwepo vifungu vya katiba vinavyoeleza mamlaka ya Zanzibar ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano. Umeeleweka? Katiba ieleze wazi mamlaka ya Zanzibar ndani ya Jamhuri ya Muungano, kwa ndani na nje ya Zanzibar.
Kwani huyapendekezi? Ma tuko hapa ndio unatoa mapendekezo hivi. Yapendekeze.
Sikiliza msemo mwenyewe. Sisi
Baada ya kueleza maelezo marefu sema kwa mamlaka, ngoja sasa, kwa mamlaka ya Zanzibar ndani, mimi napendekeza yawe 1 2 3 4.
Sisi ngoja,
Inafupisha. Na nje napendekeza yawe 1 2 3 4 kwa sababu umeyafikiria.
kwa mamlaka ya ndani ya Zanzibar yawepo kama hivi yalivyotajwa kwenye katiba, kama hivi yalivyotajwa, sababu kwenye katiba imeeleza mamlaka ya Zanzibar ndani ya Zanzibar, lakini kwa nje Zanzibar iwe na mamlaka kamili ya mambo ya nje. Kwa mfano, Zanzibar tulipotaka kujiunga na OIC tulizuiliwa, mfano tu. Kwa hivyo Zanzibar iwe na mamlaka ya kujiunga katika mashirikisho ya nje na isiwe ni ukiukaji wa katiba, iwe na ruhusa.
Sawa, hilo moja. Lingine
Sasa tunataka nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni wanasiasa, tunatoa kazi, lakini tutakapolizungumza hili, mtakapokaa nyinyi wanasheria, mtajua namna gani ili swala liwe, na mkae pande mbili mjadili haya. Kwa hivyo sisi tunatoa zile nani concern zetu, yale matatizo, lakini namna ya kutekeleza hii mtakaa nyie mtaona. Tuandike hivi mfumo wa kikatiba uko. Sisi hatuwezi kuzungumzia mfumo wa kuandika katiba hapa. Sisi ni wanasiasa tunatunga sheria, lakini mifumo mtajua nyie wanasheria, lakini hayo ndo mawazo yetu.
Hapana, inafuatana na sovereignty unayoitaka. Huwezi kuachia wataalamu. Wataalamu wanapata maelekezo ya wanasiasa. Kwa hiyo ni maelekezo utakayopata ndio tutakwenda kuandika.
Sasa maelekezo ni haya kwamba tunataka Zanzibar iwe na mamlaka nje juu ya mambo yake yanayohusu Zanzibar. Wanasheria watakaa, watajua namna gani mamlaka hayo yatakuwepo kikatiba, ili Zanzibar iwe na mamlaka yake nje. Tukitaka kujiunga na OIC tujiunge Zanzibar, tusionekane tumevunja katiba, kwa sababu huu muungano ni wetu sote. Haiwezekani upande mmoja unataka kufanya jambo lakini upande mwingine unazuia. Sasa tunataka mamlaka hayo tuwe nayo kikatiba. Namna mtakapofuma mifumo mtajua nyie, na sisi ndio tutakao kuja kupitisha. Tukiona hamkufuma vizuri, tutawaambia hili rekebisheni, lakini tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar ndani na nje ya Zanzibar. Na hili ndio maana tukafanya mapinduzi hapa. Hapa Zanzibar tulifanya mapinduzi kwa sababu kutafuta mamlaka hayo yetu ya wananchi.
tuendelee, lakini kuna ngoja amalize, ngoja amalize, afu tutamuuliza.
Haya,
Malizia basi tafadhali,
jengine, ibara ya 4, ibara ya 64 kifungu kidogo cha 4, ibara ya 64 nadhani muangalie kifungu kidogo cha 4 inasema hivi: sheria yoyote iliyotungwa na bunge kuhusu jambo lolote haitatumika Tanzania Zanzibar ila kwa mujibu wa masharti yafuatayo. Imetaja masharti. Sheria hiyo iwe imetamka wazi kwamba itatumika Tanzania bara vile vile Tanzania Zanzibar. Hii sio sawa, kwamba kifungu hiki hakiko sawa, kwamba sheria tu iliyotungwa na bunge itamke tu kwamba sheria hii itatumika Zanzibar. Hii tunaona haiko sawa. Na zaidi ukizingatia ibara ya 4 kifungu cha kidogo cha pili, ibara ya 4 kifungu kidogo cha pili inasema imegawa vyombo hivi vyenye mamlaka ya utendaji. Kwa mfano imetaja Baraza la Wawakilishi ndio yenye mamlaka kwa Zanzibar kutunga sheria. Sasa utakapo katiba hii ukiipa mamlaka bunge kusema tu kwamba sheria hii itumike Zanzibar, hii katiba haiko sawa, kwa sababu inaweza kutunga sheria ambayo haihusu masuala ya hapa Zanzibar. Kwa hivyo bunge limepewa mamlaka makubwa katika katiba, ambapo linasema kwamba bunge tu likitunga sheria ambayo iseme tu sheria hii itumike Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hivyo kifungu hiki kirekebishwe, hakiko sawa. Lakini kwenye nyongeza ya kwanza ya katiba ambayo imezungumzia ya mwisho, ambayo imezungumzia mambo ya muungano
ambayo ni ya mwisho. Ndio. Yaani nakupa nafasi ya mwisho, kwa hilo unalosema.
ya mwisho, namaliza mwisho na la mwisho.
Sawa sawa.
Humu yametajwa mambo kwa ujumla. Kuna mambo utakuta wizara zake si za muungano, lakini mambo yako ya muungano. Kwa mfano, kuna mambo ya anga, mambo ya usalama wa anga, utakuta wizara zake zinazosimamia kule bara si wizara za muungano, lakini unakuta jambo lipo la muungano. Kwa mfano, wizara ya mambo ya ndani, unakuta kuna polisi, kuna magereza. Magereza si mambo ya muungano. Jeshi la Kujenga Taifa si kitu cha muungano, lakini utakuta iko ndani ya wizara ya muungano. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hayako ndani ya wizara ya muungano, si ya muungano, lakini yako ndani ya wizara za muungano.
Kuna mambo si ya muungano, lakini yako wizara ambazo si za muungano ambayo ni ya muungano. Kwa hivyo mfumo huu haufai. Tunataka tuwe na mfumo ambao unataja wizara kamili. Tunakubaliana wizara ya mambo ya ndani ndiyo ya muungano. Kwa hivyo mambo yote ya mambo ya ndani yatajwe mle, polisi, uhamiaji, kama tunakubaliana magereza ya muungano tuingize, kama JKT tunakubaliana muungano. Kwa hivyo julikane wizara na vyombo vyake. Na kama kwa mfano mawasiliano, kuna masuala ya usalama wa anga, masuala ya usalama wa hali ya hewa, utakuta mambo yale ni ya muungano, lakini wizara inayoongoza si ya muungano. Kwa hivyo tuwe na mfumo ambapo utataja wizara na vyombo vyake, tunajua kwamba haya ndio mambo ya muungano yote. Hilo ndo la mwisho.
Umeshaeleweka.
Asante.
Asante sana. Kulikuwa na ngoja kidogo.
Swali dogo tu kuelewa zaidi kwa hilo la mwisho alilosema, lakini la mwanzo lile aliyokuwa anasema mambo ya muungano Kenya, maana orodha ile ulisema hahitaji. Kenya na nchi nyingine ambazo za miungano hii wanaweza kuwa na orodha. Kwa kawaida huwa orodha kama tatu hivi, wanataja mambo yote ya muungano, wanataja mambo yanayohusu sehemu mbalimbali za muungano, kama kule wana kaunti. Kwa hiyo wanataja mambo ya central government, wanataja ya majimbo, kisha wanataja yale ambayo pande zote mbili zina madaraka kufuatana na shughuli yenyewe. Kwa mfano hiyo unayotoa, wizara inaweza kuwa na mambo mengine ni ya central na mengine yametawanyika. Ndio maana huwa wanatia orodha ambayo wote wanaweza kuwa na madaraka. Sijui kama ulivyokuwa ukizungumza ndio una maana hii.
Sina maana hiyo. Mimi maana yangu kwamba tunapozungumzia masuala ya muungano tuwe na wizara za muungano ambazo yale mambo ambayo tunakubaliana yako kwenye muungano basi yako kwenye wizara hizi. Hii ina maana gani? Katiba hii inaeleza juu ya kuwa na akaunti ya pamoja ya fedha ambayo haijaundwa, ambapo akaunti hii ya fedha tutakuwa tutaingiza fedha sisi Zanzibar na Tanganyika kwa mambo ya muungano. Kwa hivyo itakuja kutupa shida katika utekelezaji wake. Ndipo unaikuta wizara si ya muungano, lakini imebeba taasisi zilizokuwa zile ambazo zinatumika muungano. Kwa mfano wizara ya mawasiliano na ujenzi huko bara, na wizara ile si ya muungano kwa mujibu wa katiba, lakini ina taasisi za muungano. Sasa ili tusije tukapata matatizo wakati wa utekelezaji wa sheria hii, kifungu hiki cha katiba, basi mambo ya muungano yabakie kwenye wizara zinazohusiana na masuala ya muungano. Kwa mfano nimezungumzia wizara ya mambo ya ndani. Wizara ya mambo ya ndani ni ya muungano, lakini kuna vyombo vya wizara ya mambo ya ndani si vya muungano, kwa mfano magereza, JKT. Sasa ama tu tukubaliane baadaye kwamba hivi vyote tunaviingiza kwenye muungano, lakini wawe katika mwevuli au wizara inayohusika na muungano, ili tusije tukapata matatizo wakati wa utekelezaji wa jambo hili.
Mimi nadhani umeeleweka.
Umeelewa?
Asante.
Naitwa Haji Faki Shale, umri wangu miaka 58, jimbo langu ni jimbo 58.
Miaka mingapi? 68. Na elimu yako?
Elimu yangu na diploma ya ualimu na diploma ya sayansi jamii.
Jimbo?
Jimbo langu Mkanyageni. Mimi mheshimiwa, kwanza naomba niseme kwamba nitazingatia kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 katika kutoa maoni yangu ambacho kinasema kwamba kifungu cha sheria, kwa madhumuni ya kifungu kidogo cha 2 na kwa jambo lolote jingine muhimu kwa taifa, tume itatoa fursa kwa wananchi kutoa maoni yao kwa uhuru kwa lengo la kuendelea kuboresha masuala hayo. Kwa hivyo hapa sitazingatia sana hadi turejea, lakini nitazingatia kifungu hiki cha sheria. Baada ya utambulisho huo, kwanza mheshimiwa, kabla kutoa maoni yangu, nataka nieleze wasiwasi wangu nilionao ili munitoe wasiwasi. Nikiangalia katika hichi kijitabu Muna mambo ambayo nyinyi mtazingatia katika mchakato huu wa katiba, no, ambayo yapo katika ukurasa wa 4 mpaka wa 6. Naomba niyasome. B, nyaraka 17.4. Tume itazingatia nyaraka mbalimbali zikiwemo, kuna nyaraka namba 1 mpaka nambari 23. Sasa hofu yangu ni hii, je, ikiwa nyinyi mnapita kutafuta maoni ya watu, lakini kumbe na nyaraka hizi mtazingatia sana, ambazo nyaraka hizi nyingi hazitokani na watu, zinatokana na serikali. Je, huoni kwamba yale maoni ya wananchi yanakuwa polluted? Hiyo ndio hofu yangu.
Sheria zimetajwa kwenye sheria, kwa hiyo sisi ndio tunazingatia.
Ndiyo, lakini huo nasema ndio wasiwasi wangu mheshimiwa, ilikuwa ni ueleze wazi hapa, alafu mtatusaidia ufafanuzi.
Asante sana.
Halafu nyingine mheshimiwa, sasa naja katika maoni. Mheshimiwa, mimi napendelea muungano kama ule wa wenzetu wa European Union, kwamba kila mtu, kila nchi ina sovereignty yake, territorial integrity yake, lakini wameshirikiana katika yale mambo ambayo wamekubaliana. Kwa mfano, wana mikataba ya uchumi, wana mikataba ya ulinzi na elimu na kadhalika, ya visa, nchi moja raia nchi moja kwenda nchi nyingine bila kutumia visa. Ule ndio muungano ambao mimi naupendelea. Kwani nikuupendelea? Kwa sababu mimi toka niwe mwakilishi huu mwaka 17 tunazungumzia kero za muungano, mpaka leo tumeshindwa kuzitatua. Kwa maana hiyo haiwezekani kutatua migogoro au makero ya muungano katika mfumo tulionao. Na tatizo lililopo Zanzibar sasa hivi na Tanzania bara, matatizo hayaletwi na mtu mmoja mmoja kama tunavyofikiria, yanaletwa na mfumo mbovu wa muungano. Kwa hivyo mimi nahisi kwa maoni yangu binafsi, njia pekee yake itakayotusaidia kuondoa migogoro na Watanzania kwa kitu kimoja, basi wache Tanganyika na serikali yao, wache Wazanzibar na serikali yao, halafu tutatafuta maeneo ya ushirikiano kama ilivyo European Union. Huo ndio maoni yangu. Kwa hivyo kila mtu atakuwa na uhuru wa kufanya mambo anayofanya, kila mtu atakuwa wizara yake mambo ya nje, kila mtu atakuwa na wizara yake ya ulinzi. Kwa ufupi, serikali kamili, kila mtu atakuwa na serikali yake, halafu tutakaa kitako, mnachagua maeneo ya kushirikiana kama wenzetu European Union wamefanya na limewezekana, mpaka sarafu ya juzi juzi wameanzisha euro wanatumia. Kwa hivyo hayo ndio maoni yangu, lakini naona haiwezekani kutatua makero ya muungano kwa mfumo mmoja wa serikali, kwa mfumo wa serikali moja. Haiwezekani kutatua migogoro ya muungano kwa mfumo wa serikali mbili kama ilivyo sasa, wala haitawezekana kutatua migogoro ya muungano kwa mfumo wa serikali tatu.
Baadaye hata wao wana surrender certain sovereignty kwenye hiyo ya center.